Namna hiyo. ACT Wazalendo, shusha tanga, shusha tanga, safari, safari, Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Niwaulize jamani, Wabwereu mpo? Maana siwasikii vile. Wafukuchani mpo? Wakilimani mpo? Wakidoti mpo? Wanungwi mupo? Asanteni sana, asanteni sana. Leo kabla ya kutangulia kuwaita viongozi wangu, nilikuwa na ombi moja tu dogo, nalo ni kuwaomba, hebu tujaribu kuandika orodha ya vyama kwa mujibu wa alfabeti. Hebu tuandikeni. Cha kwanza kitakuwa kipi? Cha kwanza kitakuwa kipi? Mna hakika? Sasa hii si kwa bahati mbaya, na leo Nungwi mmesema kwamba kuna sababu ya ACT kuwa cha kwanza hata ukitaka kujibabaisha. Mimi niwashukuru sana kwa hilo. Ndugu kiongozi wa chama, ndugu mwenyekiti wa chama, ndugu makamu mwenyekiti wa chama Tanzania Bara, ndugu katibu mkuu, ndugu naibu katibu mkuu, ndugu viongozi mbalimbali mliopo, ndugu viongozi wa majimbo, wa mikoa na matawi, na ndugu washiriki wa mkutano huu kwa ujumla wenu, asalamu alaikum. Kwanza na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukaja Nungwi kwa salama na tukaweza kukutana. Niwashukuru sana kwa hili, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Lakini la pili niwashukuru na nyinyi nyote kwa mahudhurio. Leo tulikuwa hatuna sababu ya kusema, kwa sababu leo mmeshasema, tena mmesema kwa vitendo, na wanasema vitendo ni fasaha zaidi kuliko maneno. Lakini nimepewa kazi hiyo ya kusema, muda haututoshi. Lakini ndugu zangu, mmesikia jana kwamba tumezindua utaratibu mpya wa kufanya siasa katika nchi yetu. Tumezindua ahadi ya chama chetu kwa Wazanzibari. Tulizindua ahadi ya chama chetu Tanzania Bara, au kwa lugha fasaha zaidi Tanganyika, na jana tukazindua ahadi ya chama chetu kwa upande wa Zanzibar. Sababu ya kuzindua ahadi hii ni moja kubwa. Kwanza ni kwa sababu kwa muda mrefu tulikuwa tunafanya siasa ya reja reja, tunasubiri wakati wa kampeni, tunakuja kuwaahidi watu tutayatekeleza hapa. Kuna lugha si nzuri, sipendi kuitumia, lakini hivyo ndio tulivyokuwa tukifanya siasa. Lakini sisi tumeamua kwamba tuweke wazi ile ndoto ambayo, yale maono ambayo tunayo kwa nchi ya Zanzibar na kule ambako Kama wananchi watatupa ridhaa mwaka 2025, na hatuna tatizo katika hilo, tunaamini kwamba ridhaa tunayo. Tutaiwacha wapi Zanzibar ikifika 2035? Kwa nini tukaja na utaratibu huu? Tumekuja na utaratibu huu hapa Nungwi, nadhani ni pahala ni shahidi, Nungwi yenyewe ni shahidi kwamba tunahitaji kwa kweli Zanzibar mpya, tunahitaji Zanzibar moja, tunahitaji mamlaka kamili. Kwa nini nasema Nungwi ni shahidi? Nungwi ni shahidi kwa sababu tujiulize, kwa hapa Zanzibar, baada ya mji mkongwe, mji maarufu duniani wa Zanzibar ni mji gani? Ni Nungwi. Lakini Nungwi hii maarufu ni Nungwi ya wageni, ni Nungwi ya wageni. Hivi mniambie, ni mtu wa gani wa Nungwi alofaidika na uwekezaji uliofanywa Nungwi? Tuna msemo wa Swahili tunasema mwenyeji awia, mgeni awia, mwenyeji apone. Lakini sisi imekuwa kinyume chake. Kila unapokwenda kila sehemu ya Nungwi watu wanalia badala ya watu kufaidika na kushukuru. Na hii ni kwa sababu ya watu kutokujali wananchi na maslahi yao, na kwamba hapa wako katika nchi yao. Zanzibar imekuwa kama mlango wa duka. Maana mlango wa duka mtu huja akakodi, akafanya biashara, akapata faida, halafu akaondoka. Hajali mlango wa duka ule kama una mgogoro, hajali mwenyewe atapata kitu, hajali uko katika hali gani. Haya yako mengi, kuna sababu nyingi ambazo zinawafanya watu Zanzibar wakate tamaa. Leo watu wa nchi hii wamefika pahala mtu anapigwa kwa sababu ya mchanga, ujahili mkubwa kupita kiasi, kwa sababu ya mchanga. Ulitegemea kwamba Mwenyezi Mungu jambo alilotupa katuchagulia kuja sisi tuwe watu wa Zanzibar, mwenyewe ana sababu zake, lakini kikubwa zaidi katuchagulia kwamba tufaidike na kile kilichopo Zanzibar. Sisi Zanzibar hatuwezi kufaidika na dhahabu wala na almasi iliyopo pahala pengine popote. Hatufaidiki na almasi iliyopo ndani ya nchi au Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utafaidika na almasi ya Kenya? Utakachofaidika nacho ni kilichopo Zanzibar. Mwananchi ilitegemewa wa Nungwi, kama kuna mtu kapapenda Nungwi anataka kuja kufanya biashara, basi mwananchi awe ndio wa mwanzo afaidike na biashara ile, badala ya ardhi yake kuporwa akakodishwa mgeni, serikali ikachukua kila kitu. Ni mwananchi ndiyo amkodishe mgeni afanye biashara, serikali ichukue kodi. Ndio utaratibu wa kidunia. Na leo kungekuwa na utaratibu huo, watu wa Nungwi tungefurahia uwekezaji. Watu wa Nungwi tusingekuwa masikini, tusingekuwa fukara hivi tulivyo. Lakini tumefikishwa pahala sote tumekata tamaa. Ndio maana tunasema kwamba tunataka Zanzibar mpya, kwa sababu Zanzibar mpya tunayoiona sisi, mkituamini, tutakapoaminiwa tukaunda serikali, basi ni Zanzibar ambayo mwananchi atafaidika na rasilimali alionayo na serikali itafaidika na kodi zitakazotokana na kitakachowekezwa katika Rasilimali hiyo, sio kumnyang'anya mwananchi halafu mtu akatoka mjini akawa yeye ndo alofaidika na kilichopo Nungwi. Haya yapo mengi, muda hautoshi kuyaeleza, lakini tunachowaambia ni hilo. Lakini la pili, tunaposema Zanzibar moja, maana yake ni kwamba hii ni nchi ya watu wote. Tuna wajibu kama viongozi kuwaunganisha, tuna wajibu kama viongozi kuwafanya kwamba na kuwaweka kama hawa watu ni watu wa moja, ni watu ambao wana maridhiano, wana mshikamano. Lakini leo unapokuwa mwananchi mmoja ndiyo mwenye haki kuliko ya mwingine, hapa huwezi kujenga Zanzibar moja. Hapa utajenga Zanzibar vipande vipande, na Zanzibar vipande vipande haiwezi kutufikisha. Kwa hivyo, kwa dhati kabisa tunasema Zanzibar hii tunavyoamini sisi si ya ACT Wazalendo, si ya CCM, si ya Chadema, si ya mwingine yoyote, ni ya Wazanzibari. Na Zanzibar bahati nzuri katika hili, bahati nzuri sana katika hili kwamba ina utamaduni wa watu kutoka makabila mbalimbali, kutoka katika asili mbalimbali, lakini walipokutana Zanzibar wote wamejihisi ni kitu kimoja, wote wamejiona ni kitu kimoja. Hawakujali rangi zao, hawakujali kabila zao, hawakujali dini zao, hawakujali madhehebu yao. Lakini hili leo limekuja kuvunjwa vunjwa kwa sababu ya maslahi ya muda mfupi ya mtu au ya watu ya siasa. Na mfano mzuri, mimi nataka niwape mfano mmoja. Pale viwanja vya Mnazi Mmoja, viwanja vya Mnazi Mmoja ambao ni pamoja na Maisara, viwanja vile leo mnaviona viko vitupu, mtafikiri ni bahati mbaya. Si bahati mbaya, ni kwa utamaduni wa Zanzibar ambao watu waliokuwa nacho walijengwa na mapenzi kwa wenzao wasiokuwa nacho. Viwanja vile vilitolewa na jumuiya ya wananchi wa hapa hapa Zanzibar ya Khoja Ithnashiri Jamati tarehe 25 Septemba mwaka 1899 kwamba vitumike kwa maisha yote kwa maslahi na matumizi ya watu wote wa Zanzibar, na serikali ikapitisha sheria kuvilinda, na sheria ile mpaka leo haijafutwa. Hiyo ndio Zanzibar moja, hiyo ndio Zanzibar ya watu wanaopendana, sio ya kwamba mwenye nacho achukue zaidi, achukue zaidi, akwapue zaidi. Mwenye nacho atoe, ampe aliyokuwa hana. Hiyo ndio kujenga Zanzibar moja. Lakini kila mwenye nacho, tumefika pahala watu wana njaa ya kichwa, maana bora njaa ya tumbo. Njaa ya tumbo hata ukitia jiwe utaona umeshiba, lakini kichwa ukainywa na bahari yote nzima hiyo ushibi. Ndio maana tunayaona haya tunayaona leo. Kwa hivyo ahadi yetu mbali ya kujenga Zanzibar moja ni kujenga Zanzibar yenye mamlaka kamili, yenye mamlaka kamili. Kwa nini mamlaka kamili? Mwingine anaweza akaona labda hii ni siasa, mwingine anaweza akaona labda hapa tunaimba, au anaweza akaona labda ni jambo la kujifurahisha.
Lakini sisi tunataka mimi niwape mifano mitatu minne tu. Mifano mitatu minne tu. La kwanza, hakuna duniani nchi ambayo hasa ya kisiwa imeendesha uchumi wake bila ya kuwa na mamlaka kamili katika mfumo wake wa kodi. Ikiwa lazima ukaombe kwa mtu mwingine, unadanganywa kuambiwa Zanzibar itaendelea. Zanzibar haiwezi kuendelea bila ya kuwa na mamlaka kamili katika kusarifu kodi kwa ajili ya uchumi wake, kwa sababu hii ni nchi ndogo, ni nchi ya kisiwa, inategemea zaidi biashara, na biashara mwenzake ni kodi ambazo zimesarifiwa. Kwa hiyo tunaposema mamlaka kamili, tunaloahidi ni kwamba ni lazima. Wenzetu wanaona haya hilo kulidai, na wengine hawaoni haya. Wengine wanaona kwamba wakidai hawatopewa hicho wanachokitaka. Hatachaguliwa mjumbe wa neki, hatachaguliwa mjumbe wa kamati kuu, hatachaguliwa kwa mbunge, hatachaguliwa kwa mwakilishi. Lakini la pili, tusidanganyane, bila ya kuwa na mamlaka kamili katika fedha hatuwezi kuendelea. Na ndiyo maana Zanzibar kabla ya mwaka 64 ilikuwa na mamlaka kamili katika bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki ikiwa na 10% ya hisa. Baada ya mapinduzi yakafanywa ghilba na ulipokuwa watano, sisi tulikuwa na 10%. Tulipounganishwa tukaambiwa sisi hatuna kitu. Mwaka 96 tukaambiwa basi mtagaiwa 4.5%. Mzee Karume kaondoka duniani, hakulikubali hilo. Mjue kwamba umuhimu wa kuwa na mamlaka kamili katika masuala ya kifedha. Leo hiyo 4.5%, jamani, mimi namtaka mtu yeyote akasome ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali ya mwaka uliopita. Hata hiyo kwa miaka mitano iliyopita hazitolewi kamili. Tumeelewana jamani? Lakini kikubwa jamani, ukitaka kujua umuhimu wa mamlaka kamili, Zanzibar uchumi wake ni bandari. Leo mapembe yameongezeka bei kwa sababu ya bandari. Leo bidhaa zote zimeongezeka bei kwa sababu ya bandari, kwa sababu bandari ni ndogo, ufanisi mdogo. Lakini sisi Zanzibar tulishataka kupewa dola milioni 200 na Wachina, lakini bwa mkubwa Tanganyika jamaa zake Ado, lakini sio Ado yeye mwenyewe, yeye kashaelewa, wakakataa, na mpaka leo tumekuwa kama zenengo, tunakwenda mti huu, tunakwenda mti ule, tunatafuta pesa za kujenga bandari, lakini bandari zilishatolewa, pesa zilishatolewa. Mimi ni shahidi kwa sababu nimesafiri kwenda China mara tatu kufuatilia jambo hili na tulishakubaliwa. Lakini bwana mkubwa wakati ule akasema no, hampati. Yote ni kukosa mamlaka kamili. Lakini mimi nimalizie moja. Wakati wa uviko wa COVID hapa, kama kuna uchumi ulioathirika zaidi ulikuwa ni uchumi wa Zanzibar, kwa sababu uchumi wa Zanzibar unategemea nini? Utalii kwa sehemu kubwa. Ukija usafiri wa anga mwenzake ni utalii, ukija usafiri wa baharini ni utalii, ukija mkulima ni utalii.
Ukija mtoa huduma utalii, ukija mwenye gari utalii. Tukaathirika kupita kiasi. Na sisi katika chama chetu, maana leo nataka niliseme hili, maana nimeona kuna watu wamelewa nalo sana. Chama chetu kikatoa mawazo ya kwenda kuomba kama walivyoomba wenzetu katika shirika la fedha duniani, kuomba dola milioni 128. Waliotoa mawazo haya wapo pale mnapoangalia. Lakini tulipokwenda bwana mkubwa akakataa. Lakini yeye kiasi akataa. Kwa sababu gani? Ana dhahabu, ana almasi, ana kila kitu. Mungu kafanya rehema zake, akaondoa akaweka. Mungu akafanya rehema zake, akaondoa akaweka. Akaja bidada, hilo likaruhusiwa, lakini na wao wenzetu Tanganyika wakadandia humo, ndio zilipopatikana. Ndio maana Zanzibar tukapewa dola bilioni 100. Leo watu wanapiga kelele kweli kweli kama kwamba jamani, hayo ni mambo ambayo yametoka ACT Wazalendo. Dola milioni 100. Kuna watu wanamlaumu yule mama kule bara kwamba anapendelea ndugu zake. Hatupendelee, sisi ndio tuliwapendelea, kwa sababu kama si Zanzibar wasingepata hizo walizopata. Na alisema hili hadharani, kinywa kipana, anayetaka kukanusha akanushe. Lakini la mwisho hili nimalizie, muda hatuna. Na wakubwa zangu leo pale kuna mwenyekiti, kuna kiongozi wa chama, wanaweza akasema sio niondoke jukwani tu, wanaweza akasema niondoke kwenye chama. Lazima niwe na heshima. Mwishoni mwa mwaka 2020 hapa Zanzibar kuna watu walikamatwa na dhahabu ya bilioni 18. Walikamatwa Zanzibar na dhahabu ya dola ya shilingi bilioni 18. Bwana mkubwa kule aliposikia tukaleta watu wake. Mmoja alio mleta ni mzee wa plea bargaining. Kama mnamsikia, kuna bwana mmoja anaitwa Jaji Biswalo, wakati ule alikuwa DPP. Siku ya pili tukapanda ndege kaja hapa kuuliza dhahabu yetu, maana Zanzibar nyinyi hamna dhahabu. Lakini alhamdulillah akakutana na vijana walioshiba uzalendo, wakaambia nyinyi hapa sisi hatuna dhahabu, lakini na nyinyi hamna dhahabu tena, ondokeni mwende zenu. Kwa sababu hii dhahabu kwa taarifa tulizonazo inatoka Mali. Hapa imepitishwa kinyume na sheria ya nchi. Sheria tuna mamlaka nazo, kitakachokamatwa ni mali ya Zanzibar. Lakini watu walikuja kuzidai. Sasa muone ni kwa kiasi gani. Jamani, leo muda hautoshi, lakini mtatusikia na Tibirizi. Msiite Kibirizi, kule ni Tibrizi. Uiseme kizungu, Waswahili tukaita Tibirinzi. Kwa hivyo nasema sisi ni ahadi yetu, tuna mafuta na gesi. Leo Zanzibar hatujui hata mipaka ya nchi yetu, kwa sababu kuna bwana mkubwa akasema nyinyi hamna mipaka. Tunaambiwa tumeruhusiwa kuchimba mafuta. Mimi nawaambia, anayewaambia hivyo huyo ni muongo. Sharia hazijaipa mamlaka Zanzibar kusimamia mafuta na gesi yake.
Nasema kwa kinywa kipana, anayetaka kukanusha akanushe. Utapewaje ruhusa ya kuchimba rasilimali yako? Uwe na mamlaka kamili, na hayo mamlaka si kweli hatujapewa mamlaka hayo. Kwa hivyo ACT Wazalendo ina, na nyinyi mnaamini kwamba inao uwezo wa kuyatafuta hayo mamlaka kamili na yakapatikana, nchi hii ikawa na neema, nchi hii ikaendelea. Naomba nimalizie maneno matamu, hasa ukiyazungumza Nungwi, maana unazungumza kwa watu wanaokuelewa. Nimalizie jambo moja, nalo ni la tahadhari, kwa sababu tunasema mnajiuliza nyinyi kwamba kweli haya yatatekelezeka. Swali hilo na sisi tunawafahamu, ni kwa sababu mmekatishwa tamaa. Kwa sababu gani mmekatishwa tamaa? Kwa sababu wenzetu wanavyosema, wanavyoona kwamba ikifika siku sisi hatuna hiari ya watu, sisi tutatumia nguvu, mchezo utakwisha. Na ndio maana huwa tunasema mamlaka kamili, moja katika umuhimu wake ni amani na utulivu Zanzibar. Serikali tunazoletewa, watu tunaoletewa ni kwa maslahi ya mtu ambaye hataki tuwe na mamlaka kamili. Ndio maana uchaguzi 2015 mnadhani Jecha aliufuta kwa hiari yake? Ni kwa amri ya Tanganyika. Mnafikiri uchaguzi wa 2020 aliokuja kupiga kura, alioleta jeshi ni nani? Kwa hivyo mamlaka kamili ni sehemu muhimu ya kujenga amani na utulivu Zanzibar. Hasa mimi nimalizie kwa kutahadharisha, na naomba nitahadharishe, pengine nikisema hivi mtu anaweza akasema labda unatishia, lakini mimi nasema naomba sana niwape mkasa mdogo tu. Wakati ule wa mahakama za wananchi, kwa wazee wanajua zilivyokuwa zikifanya kazi. Ukenda pale mguu supu tu, maana jaji hajui sheria, hakuna wakili. Sasa kuna bwana mmoja alikwenda mahakamani, alipofika kusikiliza kesi akasinzia. Baada ya kusinzia, jaji ya hakimu akamwambia, bwana huyu inaonyesha hakunywa chai, ndio maana anasinzia mahakamani, mpe chai. Akapigwa kibao kikubwa kweli kweli. Akajiuliza, mahakamani kumbe kuna mambo haya. Basi na yeye akamsubiri askari, kampa mgongo, akampiga kofi kubwa kweli kweli, akaanguka chini askari. Jaji anamuuliza, wewe inakuwaje unampiga jaji askari? Akamjibu kwa Kipemba, sempiga na nrudishia kikombe che. Akasemaje? Sempiga na nrudishia kikombe che. Dadangu Dorothy anasema sikumpiga, namrudishia kikombe chake, sikanipa chai. Sasa kile kizazi ninavyokiona mimi, kizazi cha kupewa chai kikabaki na kikombe sikioni tena. Mie sikioni, na nasema hili kwa dhati kabisa, kwa sababu amani na utulivu ndiyo jambo muhimu katika nchi yetu. Ninachokiona mimi ni kizazi ambacho kikipewa chai kitarudisha kikombe. Tusifike huko. Na nasema haya kwa sababu tumeshaziona dalili. Tumefanya uchaguzi Amani, tumefanya uchaguzi Pandani, tumefanya uchaguzi Konde, chini ya serikali, chini ya awamu ya 8.
Na hadithi ni ile ile, tunaambia jamani, tukipewa kikombe kwa kizazi hichi ninachokiona mimi, na tukipewa chai tutahadhari sana na hilo. Tunayaona yamerudi ya vikosi kupiga watu, ya watu kukamatwa, kufanyiwa ukatili, inaonesha kwamba ile jengo la ukatili la kutumia mbinu zile zile za kutoa chai bado lipo. Jamani, hii ni nchi yetu sote, tuna wajibu wa kudumisha amani, na kudumisha amani ni kudumisha haki. Kwa hivyo mimi niwaombe sana ndugu zangu, kwa pamoja tudumishe amani hii, lakini sote tupiganie kwa dhati mamlaka kamili, tupiganie Zanzibar mpya, tupiganie Zanzibar moja. Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Nawashukuru sana, asanteni jamani, muda hautoshi. Shukrani. Nimesahau kidogo jamani, nimekumbushwa, maana mambo matamu, au sijui nililewa kwa chai. Naomba, nimesema mengi mimi, lakini namuomba mwenyekiti wetu, babu mzee wetu, mweledi wa kusema na kuyaeleza, aje atuambie ni kwa nini ACT iaminiwe kuyafikia haya tunayoyafikiria kwa nchi yetu. Asante sana, karibu sana.